Mimi nawaambia asante sana kwa kunipatia huyu jamaa anisaidie kuendesha serikali ya Kenya na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi nasema hapa mbele yenu, sawa sawa, mimi nasema hapa mbele yenu, huyu muungwana ni mtu ako na akili, ni mtu ako na mpango, ni mtu hana kiburi, ni mtu hana madharau na ni mtu wa bidii. Tangu akuwe naibu wa rais amezunguka Kenya kunisaidia kusukuma soko, kusukuma barabara, kusukuma stima, kusukuma affordable housing, kusukuma maji. Mpigieni makofi huyu muungwana jameni, Profesa Abraham Kithure Kindiki. Sikizeni, sikizeni watu wa Tharaka Nithi, na mimi nataka niseme hii nikiwa hapa Chuka. Kuna watu wako na madharau, kuna watu wako na kiburi mingi, wanamdharau huyu muungwana, wanamuita majina ati soprano, ati nini, ati nini, ati analamba nini. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi mnaomdharau huyu profesa, huyu profesa anawashinda akili mara 100. Hamuwezani na huyu bwana. Huyu profesa, mimi nataka niwaambie wale watu wa madharau, nyinyi mlio na madharau, punguzeni madharau, punguzeni kiburi, punguzeni ukabila, punguzeni chuki, kwa sababu huyu muungwana Profesa Kithure Kindiki ndio naibu wa rais wa taifa letu la Kenya kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu huyu mjamaa ni mtu ambaye anajitolea kufanya kazi. Mimi nakwambia wewe profesa, usijali na wale wanakudharau, usijali na wale na wanakutukana, usijali na wale wa matusi, usijali na wale wanakudunisha. Siku moja, siku moja watajaribu kukusalimia kwa heshima, watakosa nafasi. One day, ati kuna mtu amepandwa na kiburi mingi na madharau mingi, ati yeye ataamua ati msanii gani ataimba, ati wewe utasikia wimbo ya nani, na kama hataki anasema usisikize wimbo ya mtu fulani. Ati yeye ndiye ataamua kiongozi gani anachaguliwa, ati yeye ndiye ataamua MCA nani atachaguliwa, ati yeye ndiye ataamua ati rais ataona Mkenya mgani, ati Mkenya akikuja kuniona mimi kama rais lazima amuombe ruhusa. Ati nyinyi watu wa hapa, ati anasema ati yeye ndiye ataamua vile mtapiga kura. Ati ananiambia mimi niende nimpigie magoti, ati alafu awaambie mnipigie kura. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Chuka, nyinyi ndio mtaamua ama ule mtu ataamua? Na mimi nataka nimwambie huyo mjamaa, nataka nimwambie mapema na mchana, magoti tutampigia Mungu, sio wewe. Na tutanyenyekea mbele ya hawa wananchi, sio wewe. Kura tutaomba hawa wananchi, sio wewe. Na hawa wananchi wako na akili, wanajua nani ako na mpango, nani ako na maono, nani ako na sera, nani ako na ajenda, na hawa wananchi watatuchagua kulingana na ile kazi tutafanya. Ni
Sisi katika eneo la Mlima Kenya tumekuwa na viongozi wakubwa serikalini hapo nyuma. Mzee Kenyatta alikuwa mtu ya Mount Kenya miaka 15. Mwai Kibaki alikuwa naibu wa rais miaka 10 na akakuwa rais miaka 10. Ni kweli si kweli? Uhuru Kenyatta alikuwa rais miaka 10. Hao wote walikuwa wadosi. Lakini kati ya hao marais wa zamani hakuna yeyote alikuja hapa kuturingia ati yeye ndiye kiongozi wa jamii yetu ya Mount Kenya. Sisi wenyewe ndio tuliwatambua na tukawapatia cheo ya kuwa kiongozi wetu. Niseme nisiseme?
Niseme nisiseme? Nyinyi mlisikia Kibaki akijitangaza, mliona Uhuru akijitangaza ati ndio kiongozi wa Mount Kenya. Wewe mtu mdogo umetukuta kwa siasa, ati unasema wewe kiongozi wa jamii. Jamii ya nani? You will lead nobody. You will lead nowhere. You will lead no time. Wewe ngoja uone next year tutakumalizia, mimi na William Ruto tutakutuma nyumbani. Hey, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ule mtu ametegwa anawezana na fireman? Anawezana na fireman? Ati anatuambia yeye ndiye ataamua ati Mount Kenya ni boma yake. Si kila mtu ako na boma yake? Si kila mtu hapa ako na kwake? Wewe ndio mkubwa wa boma yako, na hakuna mtu ambaye atasema hii mlima na hii Mount Kenya ni boma yake. Hii ni boma yetu sisi sote.